Kurasini unaoifahamu ya 83 84 imebadilika miaka 10. Mimi 83 nilikuwa namaliza form 6 Tambaza kwenda 84 na mimi niliiona. Na nilipokwenda JKT, niliporudi first year chuo kikuu cha Dar es Salaam Engineering, nilikuwa foreman na Odi Adams hapo. Mimi ndio nilichimba hizo silo hizo mita 14 chini. Nikiwa foreman niko chuo kikuu mwaka wa kwanza, nimekuja kujitolea kufanya practical. Kwa hiyo nilikuwa na kikosi changu cha watu kama 14 tunachimba mita hizo hizo 14. Fika mchana tunapewa coupon za kupata dagaa kidogo pale. Kwa hiyo na mimi ni foreman, timu yangu nagawa coupon. Kwa hiyo nafahamu palifananaje. Hii unayosema KCD ndio ile ina warehouse kubwa sana ndefu. Mpaka leo nina mchoro wake mwaka huu ukiwa inajengwa. Nadhani hiyo sasa ilikuwa imeshakwenda 86 kwenda 87. Kwa hiyo ni kweli kwamba panabadilika sana. Sasa ukiniuliza binafsi, sio kama Director General, nadhani tuliharibu kuacha hizo nafasi zote. Inatakiwa barabara ile ya kwenda Mbagala na rangi tatu kurudi hivi iwe bandari kama nataka kwenda. Ndivyo ninavyoona mimi leo. Lakini kwa sababu ya vipaumbele vya serikali na mambo haya yametokea, huwezi kuchukua hiyo ardhi, gharama yake itakuwa kubwa na utaingia mgogoro. Na sekta binafsi ambazo ndio ziko pale tunaziheshimu. Kwa hiyo tunaangalia tutafanyaje, lakini kwa kweli bandari ni ndogo. Bandari ni ndogo, tutapeleka Ubungo na kwa kweli tutapeleka Kwala, lakini inawezekana tukawa na gharama za ziada za handling tofauti na ukifanyia hapo. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kufanya hizo feasibility na kupendekeza serikalini. Sasa inategemea hizo gharama, kwa sababu serikali inatakiwa fedha zake ziende sehemu nyingi, sio kujenga bandari. Maana utaifilisi serikali kwa kujenga bandari, hata kama zitarudi kwa kununua ardhi na kufanya nini. Kwa hiyo ardhi inatakiwa kubwa, lakini nadhani vipaumbele vina tatizo. Lakini kwa kuwa tutafanya feasibility itatupa taarifa, tutajua. Bandari ya Dar es Salaam si kwamba tu tuna miradi, tuna program. Program ni kitu kikubwa kinachochukua muda mrefu. Programu yetu itakuwa na umri sawa na ile mpango kamambe tulionao kwa mpaka mwaka 2028. Na ndio maana nimewambia tunakwenda kuangalia kuwa na magati ya mafuta ambayo anaweza kuchukua meli tatu kwa wakati mmoja, na hiyo meli sikae zaidi ya siku tatu ambayo hatuna, na tukaweza kuweka mitambo ya kisasa ambayo inalindwa kwa kutumia mifumo ya usalama. Ukaligusa lile bomba tu unataka kulitoboa, inatupa signal. Sio kwa hali tulionao kwa sasa ambayo tunazunguka kufanya ulinzi na wengine wanabadilika. Lakini tukawa na matanki makubwa, kwa sababu Zambia kwa mwezi kama sisahau wanahitaji mafuta tani 1,200,000. Sisi tunahudumia tani 400,000 tu. Sasa ni lazima ifike mahali nchi hizi zile zitutegemee moja kwa moja. Sasa kama mafuta tunaweza kuruhusu wengine wakafanya, itakuwa ni tatizo. Kwa hiyo kwenye programu ile ambayo ni programu ndefu inakwenda mpaka 2028, tuna ndani yake miradi. Miradi iko kama mitano. Mradi mmoja wa sasa ni huu wa kuchimba lango la kuingilia na kujenga gati hizo 7 na ile ya magari ya 8. Mradi wa pili ni kule Tix walipo gati namba 8 kwenda namba 11 na eneo la kugeuzia meli. Huo ni mradi ndani ya programu hiyo moja ya Dar es Salaam. Mradi wa tatu ni gati namba 12 mpaka 15 ambao yatakuja kutumika baadaye. Mradi wa nne ni huo wa gati la mafuta maalum. Sasa hilo linakwenda na hii ya 12 15 kwa sababu tunatathmini katika upembuzi yakinifu unaofanywa, je, KOJ iendelee pamoja na kwamba ni ya tangu miaka 60, nadhani hata kabla ya hapo wakati ule wa TIPA, kwa sababu bomba nyingi zimeshachoka, au tutengeneze iwe ya container, basi tuweke mafuta yote kule. Kwa hiyo tuna contemplate kwa sababu tutaipata kwenye design. Kwa mradi wa nne ni ule ambao ni wanania mafuta, na mradi wa tano ambao na wenyewe ndani una vimiradi vidogo ni gati la utalii. Itakuwa na gati la utalii, lakini gati pia kwa ajili ya meli za mwambao, kwa sababu meli za mwambao kama hapa alipo Sea-Link si sahihi sana, mkiangalia haiwezi kukua, eneo ni dogo, linaingiliana sana na mji. Kwa hiyo tunataka tupate eneo ambalo la upana wa kilomita nzima moja, tukate yale magati na wafanyabiashara wenye meli tofauti tofauti waweze kupanga. Sisi tunatengeneza miundombinu, kila kitu wanakikuta mpaka labda na majengo, wao wanakuja na system zao za ndani kama viti na nini, inakuwa kama airport fulani. Kwa hiyo ndio mradi mmoja wapo. Kwa hiyo tunapozungumza 2028 hatuwezi kuwa na hizi meli za mwambao zinaleta abiria zinakuwa hapa zilipo. Kwanza watu watakuwa wameongezeka, eneo dogo na hizi, mpaka ajali kwenye barabara. Kwa hiyo hiyo ndo program ambayo ina miradi midogo. Kwa hiyo mradi wa kwanza unaendelea, unatakiwa kukamilika kati ya mwezi wa 6 na mwezi wa 12 mwaka kesho. Sehemu kubwa mwezi wa 6 utakuwa umekamilika. Tutakuwa tumebaki na vitu vidogo vidogo ambavyo tutakamilisha Desemba. Mradi huo wa pili tuko tayari kwenye design ambao ndio upande wa TICS. Mradi wa tatu tuko kwenye upembuzi yakinifu kwa maana feasibility study. Mradi wa nne wa mafuta tuko kwenye feasibility study, na mradi wa tano tuko kwenye kukusanya takwimu kufanya maandalizi. Kwa sababu tunadhani tunaweza tukapata, tunalo eneo letu Kunduchi, lile likawa ndio bandari ya meli za mwambao ambalo lina kilomita mpaka 2, na mkawa na miundombinu ya lami ambayo magari yakitoka pale yana maegesho makubwa kama unavyoona Terminal 3 ya airport ndio itakavyokuwa hiyo bandari. Kwa hiyo yenyewe tuko kwenye kutafuta takwimu kwenye data collection kwa ajili ya reconnaissance, lakini tuna imani kabisa kwamba miradi hii by 2021 inatakiwa iwe katika hatua moja au nyingine, na hii hapa tutakuwa tunatumia.